Mimi nililetewa hili tangazo na girlfriend wangu.
Ndio.
Akanambia, we kazi yako kuandika andika tu. Hapa pana shindano. Hebu nenda kashiriki. Nikamwambia, shindano nishiriki nini? Akasema ngoja nikutumie. Akanitumia.
Ndio.
Aliponitumia nikatazama nikasema, hili mbona lina mada maalum hili? Ikianza kuwa na mada maalum inaanza kuwa na matatizo sasa. Lakini nilipogundua kwamba ile mada maalum ni kwamba tuna muda wa kuitengeneza mwaka jana.
Ndio.
Nikamwambia, sikiza Rahel, mimi nadhani nitatengeneza hii kitu. Lakini wewe utakuwa editor wangu. Huyo ninayekuambia ni girlfriend wangu, ni mdogo kwangu. Kwa maana kikazi.
Wengine unaposema girlfriend anajua ni mpenzi, yani tuiweke sawa. Akasema mzee Beda sasa ana wake na wapenzi.
Yaani mzee Beda ana wake na wapenzi, hapana. Mimi nina girlfriend wangu na rafiki wa kike, na huwa tunawasiliana sana kwenye kazi.
Ni rafiki wa kike. Sawa sawa.
Na nadhani yuko much better kuliko mimi.
Oh.
Kwenye uhariri. Kwa sababu lazima kazi yoyote isipopitia kwa mhariri ndio hayo unayoona wewe yanakuwa na mapungufu, lakini yeye ni gatekeeper kwangu mimi.
Aha.
Kama ananiambia, wewe mzee, mbona hii kitu haijaenda hapa, haijaenda hapa, mbona hiki kitu hakina maswali. Sasa yale maswali anayokurudishia wewe sio yeye anayajibu. Ni wewe unatazama wapi umechemka.